Tutasoma kwa haraka haraka kitabu cha Waamuzi 2 ili tujue tunafaa kufanya nini. Waamuzi 2 kuanzia mstari wa kwanza. Tutaenda polepole ili Mungu atusaidie.
Waamuzi 2 kuanzia 1.
Ehe.
Kisha malaika wa Bwana
Kisha malaika wa Bwana
alikwea juu kutoka Gilgali
alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema,
kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu
mimi nimewaleta nyinyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri,
kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu.
nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu.
Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano
Nami nilisema, mimi milele sitalivunja hilo agano
langu nililoagana nanyi.
Langu nililoagana nanyi. Nataka hii kitu, nataka mpate chenye napata. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mpate chenye napata. Hebu anza vizuri. Nataka weka akili zako pamoja. Weka akili zako pamoja. Nataka upate vile chenye mimi napata. Anza mstari wa kwanza.
Kisha malaika wa Bwana
Kisha malaika wa Bwana
alikwea juu kutoka Gilgali
alikwea juu kutoka Gilgali
kwenda Bokimu,
kwenda Bokimu, akasema,
akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri,
mimi nimewaleta nyinyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri,
nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu.
Nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu.
Nami nilisema,
Nami nilisema,
mimi milele sitalivunja hilo agano
mimi milele sitalivunja hilo agano
langu nililoagana nanyi.
Langu nililoagana nanyi. Ehe.
Mstari wa pili.
Ehe.
Nanyi msifanye agano lolote
Nanyi msifanye agano lolote
na hawa wenyeji wa nchi hii.
Na hawa wenyeji wa nchi hii.
Zipomosheni nchi madhabahu zao,
Zipomosheni nchi madhabahu zao,
lakini hamkusikia sauti yangu.
Lakini hamkusikia sauti yangu.
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Je, mmefanya haya kwa sababu gani?
Basi kwa ajili ya hayo,
Basi kwa ajili ya hayo,
mimi nilisema zaidi,
mimi nilisema zaidi,
mimi sitawafukuza watoke mbele zenu,
mimi sitawafukuza watoke mbele zenu,
lakini watakuwa kama miiba bavuni mwenu,
lakini watakuwa kama miiba bavuni mwenu,
na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu.
Na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu.
Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana
Ikawa huyo malaika wa Bwana
alipoyanena maneno haya
alipoyanena maneno hayo
kuambia wana wa Israeli wote,
kuambia wana wa Israeli wote,
ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia,
ndio hao watu wakainua sauti zao na kulia,
nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu,
nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu,
nao wakamchinjia Bwana sadaka huko.
Nao wakamchinjia Bwana sadaka huko. Tuendelee.
Basi hapo Yoshua
Basi hapo Yoshua
alipowapa watu ruhusa waende zao,
alipowapa watu ruhusa waende zao,
wana wa Israeli wakaenda kila mtu
wana wa Israeli wakaenda kila mtu
kuendea urithi wake,
kuendea urithi wake, Ili kuimiliki hiyo nchi.
ili kuimiliki hiyo nchi. Watu hao wakamtumikia Bwana.
Watu hao wakamtumikia Bwana.
Siku zote za Yoshua,
Siku zote za Yoshua,
na siku zote za hao wazee
na siku zote za hao wazee
walioendelea siku zao baada ya Yoshua,
walioendelea siku zao baada ya Yoshua,
hao waliokuwa wameiona hiyo kazi
hao waliokuwa wameiona hiyo kazi
kubwa ya Bwana yote
kubwa ya Bwana yote
aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Aliyokuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
Kisha Yoshua mwana wa Nuni,
Kisha Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Bwana, Akafa.
mtumishi wa Bwana, akafa. Naye alipata umri wa miaka 110.
Naye alipata umri wa miaka 110.
Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake,
Nao wakamzika katika mpaka wa urithi wake, katika Timnathi Heresi,
katika Timnathi Heresi, katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu, upande wa kaskazini wa mlima wa Gaashi.
katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu, upande wa kaskazini wa mlima wa Gaashi.
Tena watu wote
Tena watu wote
wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao.
wa kizazi hicho nao walikusanya waende kwa baba zao.
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao
Kikainuka kizazi kingine nyuma yao
ambacho hakikumjua Bwana,
ambacho hakikumjua Bwana
wala hawakuijua hiyo
wala hawakuijua hiyo
kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli.
kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufikie hapo kwanza. Unaona hapa malaika aliangalia vile alitumwa aone wana wa Israeli, na walikuwa wameambiwa wasiweke agano na miungu ya Kanaani, lakini wao walipofika, walifika mahali wakaweka agano na miungu ile. Walipoweka agano na miungu ile, Mungu akakasirika, akasema, niliwaambia msiweke agano na miungu hii. Na mwanzo alikuwa amesema, nimeagana na baba zenu na agano hili sitalivunja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao walikuwa siku za Yoshua, mnakumbuka hata ilifika mahali Yoshua akakasirika, akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, lakini nyinyi chagueni mtakayemtumikia. Kumaanisha alipowaambia wachague, kuna watu walichagua miungu ya nchi ile. Sasa walipochagua, Mungu akakasirika. Ndio malaika akaja akawapa maneno ya Mungu. Na uzuri, malaika alipowapa maneno ya Mungu, wale watu walivunjika wakaomba Mungu. Haleluya. Wale watu walivunjika wakaomba Mungu. Walipomlilia Mungu, Mungu akaona yale machozi na Mungu akawasamehe. Na alipowasamehe, kulingana na Biblia, nikiangalia Yoshua alikuwa mzee, sababu kulikuwa na wazee ambao walikuwa walikuwa chini ya Yoshua. Sasa Yoshua alikuwa mzee na akawa na watu wengine chini yake. Sasa wao walimlilia Bwana, Bwana akawakumbuka. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba wana wa Israeli baada ya Yoshua kufa, na wale watu wakaambiwa kila mtu aende kwa baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mshike picha hapa, sababu tuko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo jambo nataka sisi tuliangalie kwa undani. Unakuta kwa vile mimi niko hapa kwa madhabahu haya, utakuta labda saa ile mimi nitaondoka, kila mtu ataenda shughuli zake. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaomba Mungu atusaidie haya madhabahu yaendelee mpaka kizazi mpaka kizazi, ili wale ambao watakuwa wanaabudia mahali hapa wawe wanamjua Mungu wa kweli. Lakini unaweza kuta baada ya sisi kuondoka, mtu mwingine atakuja aanzishe sarakasi zake. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa Kenya yetu, eh? Sarakasi zimejaa kila mahali. Sasa utakuta sisi vile tulianza, tumeanza kama tunamuogopa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini mtu mwingine atakuja, yeye atakuwa anaweka mapenzi yake katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana ninawaambia hata kama tunaendelea kujenga, jaribu kuweka agano na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hata saa ile utakuwa umeondoka, lakini maneno yako yatakuwa yamebaki nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimesema katika ujenzi nitakana usisahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau nini? Watoto wako. Sema hii ni kwa ajili ya watoto ya fulani. Tena nitakana utaje mtoto kwa jina, useme hii ni kwa ajili yangu, ninapatia mateso haya, mateso haya, mateso haya, mateso haya. Mungu naomba unisaidie kupitia kwa hii. Uchukue mtoto wa kwanza, sema Mungu naomba usaidie mtoto wangu, huwa namuona ako hivi, ako hivi, ako hivi, ako hivi, naomba umsaidie. Uje kwa mtoto wa pili mpaka waishe wote. Sasa ile watu wanaombewa ile pesa ya mchango, kuna watoto wako wako hapo, majina yao yapo. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Unajua, ndio maana Jumapili niliwauliza signature ya maombi ni nini? Kakuwa ndio tukajua kumbe signature ya maombi ni sadaka. Kwa hivyo sasa utakuwa umepeleka, Mungu akiangalia huu mjengo ni nini na nini iko hapa, anakuta majina watoto wako wako hapa, anakuta majina watoto wangu wako hapa, ninakuta majina watoto wale wengine wako hapa. Kwa hiyo utakuta kutakuwa na uwezo katika familia zetu kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana eh? Kuna kipindi niliwafundisha nikawaambia kwamba unajua kama wewe unataka kufanya huduma, huduma lazima uanzie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Niliwafundisha huduma, ukitaka kuanza huduma lazima uanzie nyumbani. Ukitaka kuhubiri lazima uanzie mahubiri nyumbani. Na vile unahubiri kanisani si vile utahubiri nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Siseme sasa mtumishi amesema tuanzie mahubiri nyumbani. Sasa tuchukue Biblia tuweke kwa meza. Sasa saa hii mahubiri yana mahubiri ya nyumbani ni tofauti na mahubiri ya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahubiri ya nyumbani ni kama mawaidha, lakini ni mahubiri. Lazima watoto wako wajue uwezo wa Mungu, vile Mungu amewatendea. Na ukiendelea kusema Mungu ametusaidia hivi, Mungu ametusaidia hivi, Mungu ametusaidia hivi, mtoto atakuwa akijua huku kwangu kwetu Mungu ndiye ametusaidia. Kwa hiyo ndio design ya mahubiri ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile unataka kuhubiri, tuseme wewe mwenyewe unaumwa, lazima uanze na wewe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, angalia mimi naumwa hapa na ninaenda kuhubiri neno lako. Ibilisi akiniona ataona ninadanganya watu wako. Naomba unisaidie ukaniponye, ili nikienda kuhubiri iwe inatoka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sababu si ati nahubiri Yesu anaweza, Yesu anaweza kichomi. Sasa huyu anaweza na kichomi hiki kimenichoma. Hii kichomi cha nani na huyu anaweza ni wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Mimi niko na ushuhuda kwa madhabahu ya kweli. Mtu alikuja akasimama na akajipiga kifua. Baada ya kujipiga kifua, siku hiyo hakukanyaga madhabahu ingine mpaka wapi? Kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninamuogopa Mungu ambaye mimi ninamjua. Unaweza kuwa wewe humjui. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe umfanye haumjui, lakini mimi ninamuogopa sababu amefanya maneno mbele yangu nikiona, si ati nimeona kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta kwa vile hawa watu Walikuwa wamemjua Mungu, lakini baada ya Yoshua kufa akaacha watu wengine na akawaambia kila mtu arudi kwa baba zake, na alipowachwa, halafu kizazi kingine kikainuka. Tunaweza sisi tukae hapa, baada ya sisi kuondoka kizazi kingine kiinuke. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua mmoja wenu kama atakuwa amebaki, hata kama ni dada atakuwa amebaki hapa, akiona watu wanacheza ataambia, jamani, nyinyi hamjui hayo madhabahu, wacheni mchezo. Unajua wewe utakuwa unaongea kutoka ndani kwa vile umeshajua. Wale wakigahiri wanakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mimi huwa nashangaa nikisikia mtu ameiba kanisani alafu anaenda tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa najiwekea question mark. Nauliza Mungu, kwani kunaendaje mpaka upeane ruhusa mtu achukue kitu kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mambo mengine ni kwamba kwa nini mwizi apate nafasi ya kuingia kanisani? Ni kwa sababu labda baadhi ya watu walinunua vitu walikuwa wanajinunulia. Kwa vile hata zile vitu walinunua vinawasababisha wakae kanisani. Hata akiona madudu kanisani, yeye anasema bwana, sisi ndio tulinunua viti, sisi ndio tulijenga madhabahu, sisi ndio, sisi ndio, sisi ndio. Kwa hiyo haikuwa ya Mungu, ilikuwa ni yao. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mwizi akiiba hakuna jambo litamtendekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua huyu mtu hajampatia Mungu, ameweka pale ili aonekane huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Labda yeye alileta kwa ajili sasa mtumishi amuone ameleta kiti. Mwingine alileta ile mtumishi amuone ameleta meza. Mwingine alileta ile mtumishi amuone. Bila mtumishi aliona ya mtumishi naishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa vitu kama hizi kiibiwa, hata Mungu hahusiki. Tumeelewana? Hiyo ikiibiwa Mungu hahusiki. Hahusiki kwa sababu yale maneno yalitamkwa saa zile zinatolewa ndio yanasababisha vitu sio ya Mungu iwe ni yako. Na hata kwa roho yako unasema nilinunua. Mbona tuambie ile chakula ulikula Januari mwaka jana? Nani anaweza jua Januari mwaka jana tarehe 7 alikula nini? Nani anakumbuka?
Chakula kikumbukage. Kichakula
Bwana Yesu asifiwe. Na ukipatia Mungu mpatie na usahau. Useme hiyo nilipatia Mungu. Hata ukiona hiyo akili nakuja unajua ulinunua, aambie hiyo ni yaani jiongeleshe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia unapoongea kuna watu wangapi? Watatu. Wewe, shetani na Mungu. Ukisikia shetani akwambia unajua wewe ndio ulinunua, akiniambia sikiza, ni hiyo nilimpatia Mungu. Hiyo sasa ni wewe unaongelesha shetani. Hiyo nilimpatia Mungu, si yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama utakuwa umempatia Mungu direct, halafu iwe Mungu anajua hii nimepewa, halafu mwizi aje aibe, kile mwizi ataona, atahadithia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata mashamba yenye tunaambiwa hayaibiwi, kuna mtu aliibiwa, aliiba kwa hilo shamba, chenye kilimfanyikia ndiye anaambia watu wengine, we ile shamba msikanyage, sababu anajua ni nini kilifanyika. Sasa hata kama sisi tutajenga, kutatokea mwizi aje aibe, aende aharibikiwe, aje aombe msamaha, na sisi tumuombee mbele ya watu na atoe ushuhuda, niliiba kanisani, nikaenda nikafanyika hivi, nikafanyika hivi. Na ukiiba kanisani kiti kimoja unaleta 10.
Haleluya. Mnajua hilo? Halo? Mnajua hilo? Wewe ukipata fungu la kumi, nini, ukipata shilingi 1,000 unafaa kuleta ngapi? Ukipata 1,000 unafaa kuleta ngapi? 100, si ndivyo? Sasa na ukiiba kanisani 100, unafaa kuleta 1,000. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongelea wizi. Bwana Yesu asifiwe. Umeiba kanisani 1,000, utarudisha ngapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeiba fungu la kumi kanisani. Sasa ile fungu la kumi ndio sasa linafanywa mahesabu likiwa huku ndio lije likiwa lote. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nikiweka spika moja, mtu aje aibe spika moja, alafu Mungu ampige, aje asema alitoa spika moja, nataka spika 10. Bwana Yesu asifiwe. Namwambia sikiza, si uliiba kanisani, uliibia Mungu. Enda nunua spika 10, peleka pale kanisani. Hata sitaki kujua lile utaleta saa ngapi. Nataka tu nikute spika 10 kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa nawaambia using'ang'ane na maisha yako sana watu wakikuongelea. Mengine wacha ipi. Ambia Mungu, hawa watu wananiongelea kwa sababu sijafikia kiwango cha utumishi. Saa zile nitafikia kiwango cha utumishi, wakipanua tu mdomo unabaki hivyo mpaka wanitafute. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hata sasa kuna watu wengi na wafahamu waliniongelea na maisha yao yameharibika mpaka saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yamefanya nini? Yameharibika. Lakini kwa vile mimi sitaki kujua waliongea na hawajui kama ninajua waliongea. Sasa hata wanaogopa kuja kuomba msamaha sababu hawajui kama ninajua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ndoa za watoto wao zimeharibika. Na ninashuhudia mimi mwenyewe. Hata nikisema utajua kweli huyu, hata huyu mtu aliongelea mtumishi. Hata wengine ni watumishi, maisha yao imeanza kuharibika. Watumishi kama wanne hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sitaki wajue kwamba ninajua. Mimi niliwasamehe sababu nilijua Yesu alisemaje? Wasamehe hawajui kile wanatenda. Na mimi huwa nasimama na mstari mmoja ya kwamba Mungu alikuwa kwa kiti chake cha enzi akauliza ni nani atamdanganya Ahabu. Pepo akainuka akasema nitaenda. Kwa hiyo mimi nasema huyu anayeniongelea vibaya si yeye, ni pepo ndani yake. Sasa mimi simkasiriki yeye. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hiyo unaweza kuta saa zile sisi tunakaa, sisi tunamjua Mungu, na baada yetu hatujui ni kizazi gani kitainuka, na je, kitamchukua Mungu vile sisi tunamchukua Mungu? Hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasema ukiomba usiache watoto wako nyuma. Na wewe, Bwana Yesu asifiwe, kwa maisha yako lazima ujiwekee siku ya kutoa sadaka yako ya agano. Mimi sitaki kukuwekea siku. Bwana Yesu asifiwe. Ujiwekee siku ya kutoa sadaka yako ya agano. Hiyo unaongea na Mungu wako huko huko, unamwambia vile unafanya na unakuja unatoa, unamwambia chochote chenye unafanya. Hata mimi nisijue unataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hawa watu walifanya agano na Mungu na wakachinja kwa ajili ya nini? Ya Mungu.
Sasa sisi tunaomba Mungu, unakuta mtu mwaka mzima hajatoa sadaka ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Oh, nafundisha kitu kigeni eh? Halo. Nafundisha kitu kigeni eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua agano ni kitu ya kwamba, sijui nitumie lugha gani rahisi ndio ujue. Agano ni kama makubaliano ya kuambia Mungu kuna hivi na hivi na hivi, kuanzia leo mimi ni wako, kuanzia leo. Kuna wale ambao tulikuwa hapa juu mwaka juzi, si mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka juzi niliwaambia, sababu Mungu alisema ya kwamba makanisa mengi ya Eldoro hawana Mungu wa kweli. Na ile jambo mimi hata mimi linitatiza, sababu mimi ni mwanadamu. Hawana Mungu wa kweli na wanaomba. Tena unasikia mtu akiomba anaomba vizuri kabisa, mpaka wewe unatamani ungeingia kwa ile kanisa ukae usikilize hayo maombi na wewe ushuhudie. Lakini unaambiwa makanisa mengi hawana Mungu wa kweli. Hata hiyo jambo likanishtua kabisa. Sasa ndio nikapeleka nikasikiliza maombi ya kanisa moja. Mimi niliitwa, sikujua kama napelekwa nisikilize maombi ya kanisa. Mimi kitu kingine ndio kilinipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kufika pale nikasikia maombi yanaanza. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hivyo hivyo, na akaomba, akaomba, akaomba vizuri, akaomba vizuri, akaomba vizuri. Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, akaomba, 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 akamaliza. Mungu wa Danieli akaomba, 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 akamaliza na akasema katika jina la Yesu, amen.
Imeisha maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa swali likaja, huyu mtu ameomba Mungu wa Danieli, ameomba Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego, ameomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wake ni yupi?
Hakuna. Hana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaelewana eh? Huyu Mungu wake ni yupi? Hajatuambia kuhusu Mungu wake. Ametuambia kuhusu Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego. Wa kwake ni yupi?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio sasa hiyo kipindi ndio maana nilitembea Eldoro na spika moja na nikapeana huo ujumbe. Sikutaka kujua napea nani. Kama Mungu akikwambia enda peana ujumbe, usitake kujua unapatia nani. Akikwambia Eldoro A, wewe enda Eldoro A, simama hapo kama chizi fresh. Wewe Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, utoke hapo. Akikwambia tena enda Eldoro B2, uende tena uweke splani kuwa kama chizi. Mungu anasema, Mungu anasema, Mungu anasema, utoke huko, urudi hivi useme tena uambie enda Eldoro C. Unaenda Eldoro C, Mungu usitake kujua unaongea na nani. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachawi walinidharau Eldoro B2, wengi wao tumezika. Bwana Yesu asifiwe. Wale wachawi walinidharau Eldoro B1, wengi wao tumezika. Wengine walinidharau Kitogoto, tumeshazika wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki kujua nahubiria nani. Mimi niliambia Mungu, wale watu umewaelekeza kwangu, nionyeshe wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale watu Mungu amenielekeza kwangu, sitaki niende mbele za Mungu niambiwe unaona huyu ni wewe ungemsaidia. Naangalia, naambia Mungu nataka niwaogue wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikutuma usitake kujua ni nani unaongea naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale Eldoro B2 alikuwa anatoka na sahani, anarudi nje. Yani nini ya kuoshea sahani. Yaani anaosha ndani, anaingia ndani, anatoka nje, na anatoka nje na hiyo hiyo nini brush ya kuoshea sahani na sahani. Anaingia ndani tena, anatoka tena na brush ya kuoshea sahani na sahani, anaingia tena ndani, anatoka. Sasa unataka kuniambia huyu mtu ako na shida gani? Si amalize kuosha vyombo?
Aliosha mpaka dakika.
Ndio kunatokea dada akamuuliza dada, kuna nini na hiyo sahani?
Huyu mtumishi anaongelea tu wachawi, hakuna mahubiri mengine. Mungu amenipa hiyo ubiri, nitabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alitoka na sahani akiingia, akitoka akiingia, saa hii tulizika. Bwana Yesu asifiwe. Alizikwa. Kwa mimi sitaki kujua nahubiria nani. Ni dharau, sawa, mimi ni mwanadamu, lakini neno lile Mungu amenipa lazima liende vile liko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mimi nijue huyu amesema hivi, hiyo hainisumbui. Ninajua Mungu, najua sijafikia kile kiwango ambacho hawa watu wataongea mdomo kwame. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuja akajipiga kifua. Sasa ameongea, oh, mimi sasa mimi ni mzee wa kanisa, si nilikuwa sasa nataka kuwa mdogo wa mchungaji. Sasa mtumishi aka